Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya pia uweze kujua vitu ambavyo ulikuwa huvijui. Siku ya leo nakuletea simulizi ya kweli ambayo inaenda kwa jina la Mlango wa Kutokea, ni Boni Mwaitege. Biblia inasema kuwa ukisoma kitabu cha Marko sura 4 mstari wa kwanza hadi wa 8, Biblia inasema kwa wakati mwingine tena Yesu alianza kufundisha kando ya ziwa. Watu wengi walikusanyika wakasongamana mpaka ukingoni mwa ziwa. Ikambidi Yesu aingie kwenye mashua kaketi humo. Akawafundisha mambo mengi kwa kutumia mifano, na katika mafundisho yake akasema, sikilizeni, mkulima mmoja alikwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akipanda, baadhi ya mbegu zilianguka njiani, ndege wakaja wakazila. Nyingine zilianguka kwenye mwamba ambao kulikuwa na udongo haba, zikaota haraka kwa kuwa udongo haukuwa na kina. Jua kali lilipowaka zilinyauka na kukauka kwa kuwa hazikuwa na mizizi. Mbegu nyingine zilianguka kwenye miba. Miba hiyo ikakua ikasonga, kwa hiyo hazikuzaa matunda. Na mbegu nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikaota vizuri na kukua zikazaa matunda, moja 30, nyingine 60 na nyingine 100. Basi ndo naweza nikasema kuwa Boni Mwaitege Mlango wa Kutokea ni moja ya mbegu ambayo iliweza kuzaa matunda zaidi ya 100. Ukiambatana mimi utajua kwa sababu gani nimeweza kuita Mlango wa Kutokea Boni Mwaitege. Simulizi nzuri kabisa ambayo itakufanya uweze kufahamu vitu vingi. Kabla si ya kupeleka moja kwa moja katika simulizi ya kweli ambayo inaenda kwa jina Mlango wa Kutokea, yani Boni Mwaitege, naomba unifollow katika mtandao wangu wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uweze kujua mengi ikiwemo simulizi mbalimbali za Jini Malikia, binti Ana Malikia tatu wa Kuzimu na BTB Joshua, mfalme Sedekia. Kumbuka simulizi zote hizo zinakupa funzo kubwa la kuweza kujua mambo ya kiungu na vitu vya kawaida katika ulimwengu tuliopo. Nilikomea darasa la 7. Nimekuwa dansa, yani kucheza kwa miaka zaidi ya 2 kwa Ephraim Mwansasu. Nimeishi maisha magumu sana. Saa zingine nilikosa nule wakati nikiishi Dar es Salaam. Nilifunga ndoa mwaka 2008. Nimefundisha kwaya nyingi sana ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Siwezi kuchukia watu wakinikopi, wanafurahi sana. Ninalipwa na makampuni zaidi ya 5 katika mitandao ya kijamii kutoka Tanzania na Kenya. Ni baadhi ya maneno ambayo utaweza kuyasikia katika simulizi ya kweli ambayo inaenda kwa jina la Mlango wa Kutokea, yani Boni Mwaitege. Ukiwa unapita pita mitaani kwa siku, huwezi kushindwa kusikia wimbo wa Boniface Mwaitege ukipigwa katika sehemu mbalimbali ikiwemo makanisani, baa, kwenye kumbi za harusi, library, misibani na sehemu nyingine nyingi. Hivyo huwezi kubishana mimi kuwa ndo mwimbaji bora wa kiume katika karne ya 21 ambaye alifanikiwa kuliteka soko la muziki wa nyimbo za Injili kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa kupendwa nyimbo zake na rika la watu wote, wakiwemo watoto, vijana pamoja na wazee. Wacha nikupatie historia yake fupi wapi alikozaliwa Boniface Mwaitege. Alizaliwa katika eneo maarufu sana la Mwakaleli wilayani Rungwe mkoani Mbeya, ambako ndo asili ya wazazi wake, huku akiwa ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya mzee Mwaitege katika uzao wa watoto 13. Boniface Mwaitege Mlango wa Kutokea alihitimu masomo yake ya darasa la 7 katika shule ya msingi Iyela iliyopo airport ya zamani katika jiji la Mbeya, ambapo kufanikiwa kujiunga na shule ya sekondari.
Hivyo aliendelea na harakati zake za maisha yake ya kusaka pesa. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2008, mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Boniface Mwaitege alifunga ndoa na Bi Subiraga Mwasaga katika kanisa la EAGT Mito ya Baraka jijini Dar es Salaam, na huku akifanikiwa kupata watoto watatu mpaka sasa. Boniface Mwaitege Mlango wa Kutokea alizaliwa katika familia ya watu ambao wanamjua Mungu. Hivyo kuimba kwake anaeleza kuwa alianza akiwa Sunday School, huku akifanikiwa kufundisha kwaya mbalimbali zilizopo katika mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Akiwa ananisimulia aliniambia kuwa Manyanya, sikumbuki ni kwa ngapi nilifundisha, huenda zimezidi hata 100. Hivyo ni mlango wa kutokea. Alizidi kunielezea kwa watu wanadhani nilianza kuimba rasmi katika albamu ya Utanitambuaje Kama Nimeokoka, kitu ambacho sio kweli, kwani huko nyuma alitoa albamu na nyimbo nyingi ambazo hazikufanya vizuri, na akaongeza kuwa uimbaji sio kitu rahisi hadi kufikia hatua ambayo amefikia hadi leo. Kabla ya kuanza harakati za kueneza Injili kwa njia ya uimbaji, amepitia mambo mengi sana ikiwemo kuvua samaki katika bwawa la Mtera mkoani Iringa, kuchimba madini ya dhahabu wilayani Chunya mkoani Mbeya, pamoja na kuuza mitumba katika soko la Mwanjelwa jijini Mbeya. Ilipofika miaka 2000 ndipo Boniface Mwaitege Mlango wa Kutokea akaanza kutengeneza mlango halisi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia waimbaji wengine ambao hadi leo tunaona akifanya vizuri kupitia mlango wake. Alianza kuandaliwa kuja kuwa mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili. Hii ni baada ya kuchukuliwa na mwimbaji mkongwe kabisa Bishop Ephraim Mwansasu, ile sehemu ya kwa Steady Show, ambaye alifanikiwa pakubwa sana kwa kupendwa na watu wengi katika staili za kucheza kwa takriban miaka miwili. Alitumia kama steady show mwimbaji huyo. Boniface Mwaitege Mlango wa Kutokea anaweza kuwa alipoenda jijini Dar es Salaam katika harakati za kutafuta maisha, huku pia akaendelea kuwa steady show Ephraim Mwansasu, ambapo akiwa huko alikutana mapito mengi sana ambayo huenda akieleza nitasimulia kwa masaa kadhaa, lakini kwa ufupi ni kwamba alikuwa anatembea kutoka Manzese kuelekea Kigamboni, huko muda mwingine hadi Kibaha, kutoka katika jiji hilo la shughuli nyingi la kutafuta maisha. Akiwa ananisimulia ananiambia kabla hajaanza kuimba aliwafuata waimbaji ambao aliwakuta katika sanaa muziki wa Injili, akiwemo Bahati Bukuku pamoja na Rose Muhando. Ndipo ilipofika mwaka 2007, kwa mara ya kwanza watu wengi walimjua uwezo wake wa kuimba na kucheza baada ya kuachia albamu yake ambayo ilienda kwa jina la Utanitambuaje Kama Nimeokoka, ambayo anadai kuwa ilimfungulia mlango wa baraka na mafanikio makubwa katika huduma ya muziki wa Injili na maisha yake kwa ujumla. Boniface Mwaitege anaweza kuwa haikuwa rahisi kufahamika kuliteka soko la muziki wa Injili kutokana wakati anaanza kuimba aliwakuta waimbaji kama Bahati Bukuku, Rose Muhando, Jennifer Mgendi, Christina Shusho, ambao wakati walikuwa wanafahamika sana. Lakini cha ajabu anaeleza kuwa alifanikiwa kupenya katika msitu mnene na watu wengi wakamjua, huku akialikwa katika nchi mbalimbali kwenda kwenye huduma ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi zingine nyingi za Kiafrika. Akiwa ananisimulia Boniface Mwaitege Mlango wa Kutokea, anaeleza kuwa akiwa anaenda studio kwa ajili ya kurekodi wimbo, vitu vitatu ambavyo huwa anavizingatia ni ujumbe, kwa maana mashairi, mziki pamoja na melody, ambavyo yeye anaamini ndio siri kubwa katika kuimba wimbo mzuri, pamoja na kumwomba Roho Mtakatifu aweze kuachilia mafuta na baraka juu ya wimbo huo ili uweze kuwagusa watu wengi ambao watapata nafasi ya kusikiliza. Ilipofika miaka 2010, Boniface Mwaitege Mlango wa Kutokea anaeleza kuwa wimbi la waimbaji wengi wa nyimbo za Injili waliamua kumkopi kwa namna anavyotunga nyimbo, kuimba, sauti kama ya kwake na staili yake ya kuvaa nguo. Iliweza kuenea sana katika waimbaji wengi hususan ambao wanatokea katika mikoa ya Mbeya, akiwemo Christopher Mwahangila, Emmanuel Mgogo, Claudi Mwakalasya, Emmanuel Mwaitege, Pascal Cassian na wengine wengi. Kama unamkumbuka mshindi wa BSS mwaka 2009 Pascal Cassian, baada ya kuamua kuokoka alitamba sana na wimbo wa Chuki ya Nini. Huko stari ya mwimbaji kama Mwaitege ulimpa nafasi kubwa sana kwa kuliteka soko la mziki kwa wakati huo. Huenda umeanza kupata picha. Huenda umeanza kupata picha. Kwa nini simulizi ya kweli ambayo inaenda kwa jina la Boniface Mwaitege nimeita Mlango wa Kutokea? Inadhihirisha wazi namna ambavyo waimbaji ambao nimeweza kukutajia, ambao hadi kwa sasa hiyo mbegu ambayo aliipanda imeanza kuonekana mpaka leo, huko waimbaji wengi wakifahamika kupitia staili zake. Kitu kingine ambacho nadai watu wengi hawakijui kuhusiana na Mwaitege ni kwamba utoaji wake wa albamu huu unapishana kati ya miaka 7 au 5 ndio huwa anatoa albamu nyingine, kwani mpaka sasa napokusimulia simulizi ya Mlango wa Kutokea ya mwimbaji huyo ana albamu 3 pekee ambazo ni Utanitambuaje Kama Nimeokoka, Mama ni Mama pamoja na Mtoto wa Mwenzio ambayo alitoa mwaka 2015, ambayo ndio ilikuwa ni albamu yake ya mwisho kabisa. Mpaka sasa mwimbaji huyo ambaye amegeuka kuwa mlango wa kutokea katika mafanikio ana takribani zaidi ya miaka 18 kwenye safari yake ya mziki wa Injili. Anabainisha kuwa mziki kwa sasa umebadilika sana, ndio maana amekuwa akiachia nyimbo moja moja, ukiwemo wimbo wa Christmas wa Mkombozi Amezaliwa ambao aliutoa mwishoni mwa mwaka 2017. Baada ya hapo alikaa takriban miaka 2 akaachia wimbo mwingine ambao unaenda kwa jina la Tuko Sawa, na ndio wimbo wake wa mwisho kutoa katika safari yake ya mziki. Katika upande mwingine, ilipofika mwaka 2016 alianza maandalizi ya kufungua huduma ya kanisa lake. Hii ni baada ya kuanzisha kanisa lake ambalo linaenda kwa jina la Safina Assemblies of God ambalo linapatikana Banana jijini Dar es Salaam, na kwa sasa ni mchungaji wa kanisa hilo. Hali ambayo anadai kuwa imemweka karibu sana na Mungu, tofauti na nyuma, kwani mida mingi anakuwa anawafungua watu ambao wamefungwa na nguvu za shetani pamoja na matatizo mengine mengi. Katika mahojiano yangu ya mwisho ambayo niliyafanya na Radio Adonai FM Radio, ilikuwa ni Machi 15 mwaka 2021, aliniambia kuwa kwa sasa analipwa zaidi ya makampuni 5 ya mtandao kupitia nyimbo zake, ikiwemo Mdundo kutoka Tanzania, Beta SMS na MTech yote kutoka Kenya na mengine. Kupitia malipo hayo anakiri wazi kuwa angalau huwa anapata hela nyingi sana na huwezi kulinganisha na mauzo ya CD kwa wakati ule. Anatoa albamu hivyo akaongeza kuwa tutarajie tena kuona akiachia wimbo wote ndani ya mwaka huu ambao anaamini atakata kiu ya mashabiki wake wengi waliomisi katika huduma yake. Kwa sasa tunapomzungumza Boniface Mwaitege ni mchungaji ambaye yuko busy kweli kweli na huduma, na mara nyingi amekuwa akiniambia, Manyanya, niko busy sana, na ningelijua ningekuwa mchungaji toka zamani, kwa maana Mungu ameniweka karibu sana, na mara nyingi natamani kufungua huduma yangu ene nchi nzima, na maanisha Mbeya na sehemu zingine. Staili zake za kuimba na kucheza kwa kuruka sarakasi zimezidi kushamiri sana kwa waimbaji wengi, hasa ukiwa Mbeya utakutana nao. Na huenda nimeeleza machache sana juu ya mwimbaji wa nyimbo za Injili katika sehemu ya kwanza ya mchungaji Boniface Mwaitege, Mlango wa Kutokea, juu ya historia yake ya muziki na maisha yake kwa ujumla, lakini kwa leo naishia hapa. Katika sehemu ya pili nitakuletea magumu na vikwazo alivyopitia katika huduma yake ya muziki wa Injili hadi kujulikana katika jamii. Lakini pia utafahamu kuhusiana na tuzo ngapi ambazo anamiliki katika muziki wa Injili kama Mlango wa Kutokea Boniface Mwaitege. Pia nitakuletea list ya waimbaji ambao ameweza kuwasaidia mpaka sasa tunaona, akiwemo Martha Baraka, kwa sasa anajiita Madam Martha. Boniface Mwaitege, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kwa sasa anaishi Kitunda Kinyantira jijini Dar es Salaam, aliniambia kuwa endapo kuna mwimbaji anahitaji kufanya naye kolabo, basi wamchaji pesa, bali wanamwomba Roho Mtakatifu aweze kuruhusu kufanya naye kolabo. Katika sehemu ya pili utafahamu vitu vingi sana kuhusiana magumu ambayo sijataka kueleza katika sehemu ya kwanza. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa simulizi ya kweli ambayo inaenda kwa jina la Boniface Mwaitege, yani Mlango wa Kutokea, inayemhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye hata akitoka katika ulimwengu huu dunia itamkumbuka kupitia uimbaji ambao umerithi staili zake za kuimba, kucheza, Kuvaa na kutabasamu pia. Najua ulikuwa hujui kuwa Boniface Mwaitege na album tatu pekee. Katika sehemu ya pili atataja sababu kwa nini anafanya hivyo. Katika sehemu ya pili utasikia vitu vya ajabu sana ambavyo alitaka kuvifanya ili kuweza kufanikiwa katika mziki wa Injili. Lakini anaeleza kwamba Mungu aliweza kumwokoa katika hilo. Simulizi ya kweli imeandaliwa nami Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu wa mchungaji Boniface Mwaitege wa kanisa la Safina Assemblies of God ambalo linapatikana Banana jijini Dar es Salaam. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uweze kupata simulizi mbalimbali ambazo zitaweza kukupa funzo kubwa katika maisha yako, ikiwemo mkasa wa Jini Malikia, simulizi ya binti ana Malikia tatu wa kuzimu, maisha ya Nabii Ambwene kabla hajaokoka, Nabii TB Joshua na simulizi nyingine nyingi ambazo utaweza kuzikuta katika chaneli yangu ya YouTube inayoenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante.